Kwenye real estate ni kujua mipango na muda. Unaweza kuniuliza hao. Wengi waliofuatilia kuhusu mipango ya kimaendeleo ya sehemu fulani ndio wanaokuwa matajiri wakubwa baadaye. Lakini je, nikuulize, umewahi kufuatilia kuhusu Dira ya Taifa au maendeleo ya muda mrefu na muda mfupi ya serikali? Anyway, yaweza ikawa hujafuatilia, lakini umewahi kufuatilia mipango ya maendeleo iliyoko katika sehemu yako au manispaa? Imagine wale waliokuwa wanafuatilia juu ya uwepo wa kituo cha SGR Dodoma wakaweza kumiliki ardhi ikiwa bado na bei nafuu kabisa. Na vipi kuhusu wale waliofuatilia kuhusu Mji wa Serikali Mtumba pamoja na maeneo kama vile Ilazo, Njedengwa, Ihumwa ambapo ipo bandari kavu sasa hivi, waliweza kumiliki ardhi ikiwa bado iko na bei nafuu sana. Na usijali, usijisikie mnyonge baada ya kusikia hivyo. Kazi yangu ni moja tu, kukuhakikishia kwamba ninakuelekeza maeneo ambapo bado fursa nyingi, kwa sababu Dodoma bado inakuwa na fursa bado ni nyingi za serikali na mipango ya maendeleo bado ni mingi. So wasiliana nasi LandLai Investment tukuelekeze namna ya kumiliki ardhi ndani ya jiji la Dodoma.